Mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika chumba cha matangazo ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo ya taarifa za Upeo wa TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo. Operesheni ya kusaka silaha haramu yaanza eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, serikali ikiripoti kuwa hadi sasa haijapata silaha kaunti ya Baringo. Mahakama yatupilia mbali kesi ya LSK kuzuia uteuzi wa makatibu waratibu wa wizara, hatua hii ikifungua njia kwa viongozi kadhaa kuteuliwa serikalini.
We want to ask the people of Kenya to wake up. Wake up to the fact that the country is in serious trouble and there is no reason whatsoever for anyone to imagine that things will get better.
Kinara wa Azimio Raila Odinga kufanya mkutano kaunti ya Kisii hapo kesho, huku Kioni akijithibitisha kuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee.
The Jubilee that we belong to, na iko kwa roho zetu. Hiyo Jubilee iko ndani ya Azimio. Halo? Iko ndani ya Azimio.
Moja kwa moja mtazamaji, tung'oe nanga kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, ni kupashe baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia moja kwa moja. Baada ya makataa ya kusalimisha silaha haramu maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa na operesheni kuanza, hakuna bunduki hata moja iliyosalimishwa, huku wakazi wakiendelea kuyakimbia makazi yao wakihofia kushambuliwa na majambazi ambao bado wamejificha milimani katika maeneo hayo. Katika eneo la Kasiela, Arabal na Sinoni, baadhi ya maafisa wachache wa usalama wakiwa na bunduki wanaendelea kushika doria, ingawa wakazi wa hapo bado wanakimbia, huku wachache waliosalia wakielezea hofu yao ya operesheni hiyo kutozaa matunda. Majambazi hao wanasemekana kujificha katika milima ya Korkoroni, Ngelecha, Thandare na Batalo, ambapo wanapanga na kushambulia maeneo hayo bila kusaza yoyote.
Bandit iko kwa milima ovu letu, hii milima ya Karkaron, Tandar, Ngelecha, Loromoru, Ramacha, bandit imejaa.
Serikali ni moyo ya sisi, kwa maana ametutia hata moyo, msiende sababu tunakuja kwa juu ya nyinyi. Kama operation iwezekane, hiyo operation hakuna mtu amechimba simo pande hii. Hii watu wanatembea na inapatikana. Kwa nini na inapatikana? Na inasema ati operation haiwezi kuendelea. Hakuna Pokot ameuliwa hata moja hapa na serikali, hakuna.
Hii serikali wanasema bandits wametolewa, wame flash out, wa squeeze kwa sehemu moja. County Commissioner alikuwa amesema juzi, lakini hiyo ni uongo kabisa, sababu hiyo wakora walikuja na bado wako hapa mlimani Karkarun, na saizi wako na ng'ombe yao huko, wanachunga huko, usiku wanakuja. Hata wakituma hiyo wanajeshi tunaona hawatatoboa huko, labda watumie vitu kama ndege ama nini, sababu hii wakora ni hatari sana. Afadhali hata hii nini Al-Shabaab.
Mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3. Kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo Rais William Ruto sasa atakuwa na uwezo wa kupanua serikali yake na kujaza nafasi ya makatibu waratibu katika wizara tofauti tofauti baada ya mahakama ya leba na uajiri kutupilia mbali kesi ya chama cha mawakili nchini LSK kwamba nafasi hiyo ilibuniwa kando na katiba. Hatua hii sasa inaipa nafasi tume ya huduma kwa umma PSC kuendelea kupokea maombi ya makatibu watakaotaka kufanya kazi katika wizara mbalimbali. Taarifa hiyo naarifiwa kwamba tutakuletea mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo mkutano wa chama cha Azimio One Kenya pamoja na wakaazi wa kaunti Kisii almaarufu People's Baraza utafanyika hapo kesho. Hii ni kulingana na kinara wa chama hicho Raila Odinga ambaye alizungumza kutoka makao ya chama cha Jubilee hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, mkutano huu ambao uliahirishwa kutoka Jumatatu umeibua hisia mseto miongoni mwa viongozi kutoka mirengo tofauti ya kisiasa katika kaunti ya Kisii, anavyotuarifu mwanahabari wetu Stanley Nyaringita.
Baada ya kuandaa maandamano kwenye kaunti ya Busia Jumapili, Vinara wa Azimio One Kenya wamesisitiza kuwa wataelekea kaunti ya Kisii Ijumaa kwa mkutano almaarufu People's Baraza ambao unanuia kumshinikiza Rais William Ruto kubanduka ofisini, akidai kuwa hakuchaguliwa na Wakenya kwenye uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana kwa njia halali.
We will have a People's Baraza in Kisumu the next day on Saturday. Then we will proceed to Mombasa for the same on Sunday, 26th of February, 2023. In between, we will hold interdenominational prayers at the Jeevanjee Gardens on Wednesday, 22nd February 2023.
Round is first is to confirm with the people. Our party leader is the people's president, and he does not do anything without the people's consent. So he will go to all the counties in Kenya, after which, if he's told move on, we shall move.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais Ruto wamekashifu mkutano huo, wakitaka kinara huyo kuzungumzia masuala ya maendeleo.
When you come tomorrow, make sure that you give our people, our community peace so that we get development as well as the people from the Luo Nyanza got development.
Kama former Prime Minister anakuja Kisii, tunataka alete amani, sio vita. Hatutaki maneno ya maandamano, sababu hii maandamano hata mtoto wake hayuko. Wale watoto ambao wako hapa ni watoto wetu.
Mkutano huu ambao ulihairishwa kutoka Jumatatu unajiri huku Rais William Ruto akitarajiwa kuzuru kaunti ya Kisii mwezi ujao katika warsha wa kumwalika rasmi Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Stanley Nyaringita, TV47.
Na mtazamaji, katika taarifa niliyokusomea hapo awali ni kwamba Rais William Ruto sasa atakuwa na uwezo wa kupanua serikali yake na kujaza nafasi ya makatibu waratibu katika wizara tofauti baada ya mahakama ya leba na uajiri kutupilia mbali kesi ya chama cha mawakili nchini kwamba nafasi hiyo ilibuniwa kando na katiba. Hatua hii sasa inaipa nafasi tume ya huduma kwa umma PSC kuendelea kupokea maombi ya makatibu watakaotaka kufanya kazi na wizara mbalimbali. Serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto sasa ina nafasi muru ya kujaza nafasi za makatibu waratibu 51. Mahakama ya Uajiri na Leba ilitupilia mbali kesi ya chama cha mawakili kwamba nafasi hizo zilibuniwa kinyume na katiba. Jaji Monica Mburu ametoa uamuzi huo na kusema kwamba kubuniwa kwa nafasi hizo ilifuata sheria. Hatua hii sasa inaruhusu wanaomezea mate nafasi ya makatibu waratibu kuendelea kutuma maombi yao ili kuorodheshwa na kupigwa msasa na tume ya PSC. Hata hivyo, tayari zaidi ya watu 600 walikuwa wamewasilisha maombi yao kufikia mwezi Oktoba mwaka jana. Katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na chama cha mawakili LSK, chama hicho kilihoji kwamba tume ya PSC ilikwenda kinyume na katiba kutangaza nafasi hizo, ikihoji kwamba kubuniwa kwa nafasi hizo ambayo ni 51 ni hatua ya kumuumiza mlipa ushuru, kwani nafasi ya CAS ni sawa na majukumu ya katibu mkuu na kwamba hii itamuumiza mlipa ushuru. Uamuzi sawa na hiyo ilikuwa imetolewa mwaka 2021 na Jaji Anthony Mrima akiamuru kwamba nafasi hiyo ni kinyume na katiba. Uamuzi huo ulifuatia baada ya mwanaharakati Okiya Omtatah kuwasilisha kesi ya kupinga kubuniwa kwa nafasi hizo. Rais Uhuru Kenyatta alibuni nafasi hiyo alipokuwa serikalini mwaka 2018. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC imesema kuwa mishahara ya walimu wa chekechea haitapunguzwa. Mwenyekiti wa tume ya SRC Lynn Mengich akiwa pamoja na kamati ya elimu ya baraza la magavana wamethibitisha kuwa maslahi ya walimu wa chekechea yatalindwa.
Wakiwahutubia wanahabari baada ya kujiwasilisha mbele ya kamati ya seneti kuhusu elimu mapema leo, mwenyekiti wa SRC Lynn Mengich pamoja na mwenyekiti wa kamati ya elimu katika baraza la magavana Eric Mutai walizitaja tetesi kuhusu kupunguzwa kwa mishahara ya walimu wa chekechea hadi shilingi 7,000 kama za kupotosha na ambazo hazikuwa na msingi wowote.
The salary structure that was advised by the Commission in 2021 is what prevails. It has been implemented since 2021 and it continues being implemented. And therefore wish to confirm that there is no pay of 7,000 or 6,000. There is no proposal to reduce pay.
Mutai ambaye pia ni gavana wa Kericho alihakikishia kamati ya seneti.
Hatukuja kwa sababu ya kulazimishwa na
Na mtazamaji, kunradhi kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia zaidi ya 3,000 wanatarajiwa kufaidi kutokana na upasuaji wa huduma zingine za afya bila malipo kwa siku 4 kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Kulingana na seneta wa kaunti ya Trans Nzoia Alan Chesang, madaktari zaidi ya 30 kutoka Marekani wanatarajiwa kutoa usaidizi kwa wakazi katika mpango huo.
We had a list of over 1,000 that we could not attend to them. They had complicated issues. So we have the records. Na of course, kupitia the expenses that we have in Kenya, our hospitals are very expensive. Nilijaribu kujaribu kuona vile nitasaidia hawa watu na singeweza. Unajua ile issues ambayo tuko nayo, these are issues that even a community huwa tunafanya harambee kupeleka hawa watu hospitali. And these services are very expensive in Kenya, and that is why I had to travel all the way to the States to look for friends to see how well we can help these people.
Tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Kitui Erastus Mbui ametoa hakikisho kuwa utulivu umerejea katika mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River. Kamishna huyo alisema kuwa kamati za usalama zimebuniwa ili kutatua mzozo ulioshuhudiwa. Mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi alitaka ngamia wote waliokuwa katika eneo bunge lake kutolewa kabla ya kufanya mazungumzo baina ya wafugaji na wakulima wa eneo la Ukambani. Kwa upande wake Judith Wanza, mwakilishi wadi wa Nuu, alitaka kupatikana suluhu kamili ili kutatua mzozo huo.
Hatukuja kwa sababu ya kulazimishwa na mtu. Si ni sisi ndio tuliwaambia tunakuja? Si mmetuambia shida zenu? Basi zote tutazishughulikia. Niombe maofisa wa serikali, tafadhali fanyeni kazi kwa uadilifu.
Kina Habdi na Ismail na County Commissioner na County Commander tunasema hii ngamia kwanza iende. Kwanza iende kabisa. Alafu ile kamiti imechaguliwa hapa, kama vile mnakaa ukase, ile kamiti imechaguliwa hapa iketi chini na nyinyi mkubaliane. Mkikosa kukubaliana hakuna ngamia inarudi.
Nataka mnipatie suluhu. Na mwenye anajua kwamba ameajiriwa afanyie serikali kazi, fanya kwa heshima yako, hata kama hakuna mwenye atakufuata, kunaye Mungu yuko juu mbinguni.
Naam, taarifa hiyo kutoka maeneo Ukambani kwa sasa mtazamaji, inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, usiende mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Je, maumivu ya kichwa yanakukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari.
Are you looking for a college that will shape your future career? At Candy College of Beauty and Applied Sciences, we offer advanced courses with personalized attention to our students. Come and get your diploma or certificate in cosmetology, hairdressing and beauty therapy, diploma in community development and social work, or certification in catering and accommodation operation. We also offer diploma in nutrition and dietetics and many more. All of our graduates have secured employment in the job market, while others have gone into entrepreneurship. What are you waiting for? Join us today. For more information on how you can enroll, visit us at the London Beauty Building, 5th floor, Taveta Road, Nairobi, or call us on 0726 031 109 or 0784 515 606. Facebook, Candy College of Beauty and Applied Sciences, or on Instagram, Candy College of Sciences. Our January intake is ongoing. Candy College of Beauty and Applied Sciences is the cutting edge college.
What do you want? No woman just gives a man roses like that.
It's the month of love, so I decided to surprise.
Oh, so mna behavingi?
Yes. Yeah, tumechange.
From when you behave.
Tumechange. Now you can have the roses.
Wow.
Okay, I know I'm gonna pay for this, but I don't know what it is. Oh my goodness. Ladies and gentlemen, there's nothing big we do on this show. We just have fun. We bring you the guests that you like, from politicians to entrepreneurs to entertainers, TikTok stars and Instagram stars and everything. 7:30 every Wednesday, Kenya's biggest comedy talk show on TV47, Dr. Ofweneke Tonight.
And DJ Listening.
Najua sijaiona maua tena mpaka next year, month of love.
Kwa muonekano wao hauwezi ukajua walichopitia. Kwa sura zao wanaweza kukaa wameng'aa, lakini nyuma ya hao kuna historia na stori. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kutangamana nao kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea, nami Elizabeth Mutuku.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Kwa sasa tunavuka hadi katika maeneo ya magharibi mwa Kenya ambapo wakazi wa kaunti ya Kakamega wamepinga baadhi ya mapendekezo ya kamati ya bunge la kaunti kuhusu fedha na mipangilio ya kaunti mwaka 2023 mwaka 2027, ikiwa ujenzi wa bunge la kaunti kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2. Wakihutubia wanahabari baada ya kikao hicho, wakazi wamedai kuwa serikali imekosa kuzingatia masuala muhimu inayokabili kama uhaba wa maji unaoshuhudiwa maeneo tofauti tofauti na hata hospitalini. Hata hivyo, baadhi yao wamepongeza pendekezo la kuongeza fedha katika hazina ya baraza ya basari za zawadi kutoka shilingi milioni 2 hadi shilingi milioni 4, huku wakiwataka wawakilishi wadi kuhakikisha miradi inayotengewa fedha katika bajeti inatekelezwa. Wawakilishi wadi kwa upande wao wamependekeza mgao wa shilingi milioni 600 kwa usambazaji wa maji katika kila wadi.
Hii pia kashifu tafadhali, hata kama ni kidogo, ni kidogo sana.
Assessment of person's ability, is it going to be free or what? Because what I know, in the Kakamega County, they charge 1,000 for person's ability to be assessed.
Kuna vitu ambavyo tumeona hapa na tukaona kwamba haswa maybe iko over exaggerated in figures. Kama kujenga assembly, tukaona kwamba tumeona kwamba wamebajetia 3.2 billion, which is ukiangalia na vile wamesema is so exaggerated.
Ile ofisi gavana anayotumia saizi, ukienda vyumba vingi havina kazi, na sioni maana ya kujenga ofisi ingine ili hali kuna ofisi yenye vyumba vingi viko empty.
Waongee na national government ikubali iwamalizishie hii Bukhungu Stadium, na pesa ambayo imebaki yenye wameallocate kwa Bukhungu Stadium iende ifanye kazi ingine. County government si lazima ifanye investment. Hao wanataka kutengeneza tea factory, hao wanataka kutengeneza milk factory, hao ndio wanataka kutengeneza maize factory, hao ndio wanataka kufufua Mumias. Hapana, they are supposed to make the environment conducive for investors kukuja.
Kuna vitu tulikuwa tumekuja hapo mbele, the past government, bado tunaona zinarudiwa tu, zinatakikana zifanywe, na tayari budget yake ilikuwa imefanyika.
Hiyo scholarship ambayo wanapea youth waweze kujikimu katika masomo isikuwe tu only on one program ambayo imekuwa previously on medical. You also have here watu wa business, watu wa engineering and different programs ambao tunataka pia wa introduce hiyo scholarship. It should not only based on one program.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, kutoka maeneo hayo, maseneta wa Azimio One Kenya na walio wachache katika bunge la Seneti wametishia kumtimua spika wa Seneti Amason Kingi kwa kile wanadai kuendeleza uongozi wa kiimla na vilevile kukiuka kanuni za Seneti. Hivi karibuni ikiwa ni kukosa kuidhinisha mabadiliko katika uongozi wa wachache kwenye bunge hilo kama ilivyopendekezwa na chama. Kadhalika, maseneta hao wametuhumu serikali ya Kenya Kwanza kuweka juhudi za kusambaratisha upinzani kupitia kuchukua wabunge wake na pia kuwakandamiza katika masuala mbalimbali, wakiapa kutetea hilo kwa hali na mali. Yanajiri hayo maseneta hao wakilazimika kugura vikao vya leo kutokana na mzozo huo bungeni.
And he has refused to communicate to the House with regards to
Our communication. It is in that regard rendering basically the house of leadership on the minority side, which is supposed to check the government, leaving it open without leaders. What we have decided is that we cannot accept the raping of our own standing orders, which have been there before, and they have been there. We are not going to allow that.
But what we are seeing is that we are seeing an incompetent speaker. So this house has got no choice but to begin the process of removing. I've tried to advise the speaker that it's too early to lose this house. We know the speaker ran away from the chambers today, and the whole of next week he'll be out of this country using public funds, going all the way for having fun in Cyprus, instead of doing what he's supposed to do. To tell you the truth, these are chances where if you had a rungu, you just put it in his head. Because it doesn't make sense. When you look at Article 107 of the Constitution, it is quite clear. It says the speaker presides on the House. If the speaker is not there, the deputy speaker does the same.
That is their intrigue. It is their intrigue to finish opposition in parliament, both in the National Assembly and in the Senate. And that is why they have decided to weaken the opposition by having handshake. They say they don't want handshake, but on the other hand, they are having handshake with the political parties from the opposition. They are poaching. Now, once they have poached, they want those people also to have their cake and eat it.
Angekuwa ameandika taarifa akampa spika ambaye atahudumu kusoma taarifa ile, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho ni kigeni hapa. Seneta Murkomen ambaye alikuwa ni kiongozi wa wengi katika bunge lililokwisha la Senate alitolewa katika hali kama hizo. Seneta Kihika alikuwa ni kiranja akatolewa katika hali kama hizo. Sisi katika upinzani tulimuondoa spika wa sasa wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Wetangula katika hali kama hiyo. Kwa hivyo si jambo geni, ni jambo ambalo limefanyika na ile tunaita precedent iko tayari. Kwa hivyo twasikitika kwamba spika ameweza kukataa na kubaka kanuni zetu. Spika huyu amekwenda safari nyingi zaidi kuliko vikao ambavyo amesimamia katika bunge letu. Yeye ni spika ambaye kila siku ni msafiri, kila siku ana mabagi yuko airport anasafiri. Na tukihesabu vikao ambavyo amekalia ni vikao ambavyo havishindi zile safari ambazo ameweza kusafiri. Kwa hivyo ikiwa serikali hii ya Kenya Kwanza ilisema itapunguza matumizi, iweje sasa spika wetu yuko nje safari kila wiki? Yaani akitoka safari hii.
Na mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo kwa mapana na marefu mwendo wa saa 3. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo Rais William Ruto amedokeza kuwa Kenya inahitaji shilingi bilioni 15.35 ili kukabiliana na makali ya kiangazi nchini. Rais Ruto akipokea ripoti kutoka kwa kamati ya kiangazi ameeleza kuwa shilingi bilioni 6 zimetengwa katika bajeti ya ziada ili kukabiliana na makali ya kiangazi. Rais aliandamana na naibu wake katika ikulu ya Nairobi.
In response, the government has had to reorganize its budget at the expense of many other programs and projects in order to mobilize resources needed to cushion millions of Kenyans from the effects of this drought. As I told you last year, the trade-offs and hard choices forced on us by this emergency underscores its nature and magnitude and points us in the direction of highly plausible future trends and scenarios unless we engage in realistic changes to what we are doing. Since September 2021, the national government has spent more than 32 billion to cushion lives and livelihoods. This includes 4.9 billion which the government mobilized since September last year and allocated towards immediate life-saving interventions, and a further 1.4 billion disbursed as cash transfers under the Hunger Safety Net program.
Na mtazamaji, moja kwa moja kwa sasa tunazama michezoni ambapo chuo kikuu cha Mount Kenya kimesherehekea mshindi wa medali ya shaba katika mashindano ya karate ya vyuo vikuu ambayo yaliandaliwa nchini Uganda. Owuor ambaye anafanya kozi ya sheria katika chuo hicho cha Mount Kenya alijikatia tiketi ya kushiriki katika mashindano ya dunia ambayo yataandaliwa nchini Afrika Kusini mwezi Julai. Akizungumza baada ya kupokezwa cheti na medali, Owuor alieleza kuwa safari yake imekumbwa na changamoto si haba, lakini anatumai baada ya kushiriki medali hiyo mambo yatakuwa rahisi.
I started my karate way back in 2019, July. I trained for 4 months. Then 2020 Corona came, we had to stop karate till last year, October, when I embarked back to my karate journey. I've been participating in small games until I was able to reach East Africa, where I participated and won the silver medal. I'm aiming for gold medal in the World Championship. And not only that, I still want to do karate and reach black belt. Yeah, and maybe become a sensei. Yes.
Mount Kenya University generally has put in place mechanisms to ensure that our students do not just excel in academics, but they also are good in co-curricular activities. Because as you know, being well knowledgeable is not enough. You need to enhance your skills as well. So the university has put in place mechanisms and measures and has provided a lot of support, material, financial, and resources to ensure that our students are well-rounded.
Tukiachana na taarifa hiyo, kocha mkuu wa klabu ya mchezo wa magongo Scorpions Meshack Senge mapema leo alitajwa kama kocha bora wa mwezi Januari na shirika la wanahabari wa michezo nchini. Senge aliongoza Scorpions kutoa taji la ligi kuu ya kinadada ya mchezo wa magongo kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Baada ya kutajwa kama kocha bora, alizawadiwa na kitita cha shilingi 100,000.
Actually, it wasn't in my mind at all. We were just doing our job and not my victory. It's the team's victory because you do not make this on your own. So it is big kudos to the team. I owe it to them, and we'll celebrate this together with them. This level of competition calls for a bit of experience, which we're very short of right now. And having played now this game today and having staged the comeback, having showed the character that we did, it will be a motivation to move into the next game with a bit more belief. And I think it will help us do even better moving forward.
I think it's very refreshing just to see people who contribute so much to sports in our country, and often they